Nimeamua kuja na timu ya wataalamu ambao mimi nikiondoka na waacha hapa Kilosa. Kazi kubwa kwanza, nataka wanisaidie kupitia mashamba yote kwenye rekodi zetu za serikali yanayoonekana yalifutwa. Tunazo rekodi, tunajua mashamba makubwa yaliyofutwa tunayajua, yaliyofutwa awamu ya 5 na awamu nyingine tunayajua. Halafu wafufue mipaka ya hayo mashamba. Ehe. Kwa hiyo katika kufanya kazi hiyo tutashirikisha wananchi baadhi yenu wa vijiji na wilaya ili muwe mashahidi. Tunapofufua mashamba hayo tutauliza na yaliyomo ndani ya mashamba hayo. Kama tukimkuta mtu anahangaika analimalima, tutamuuliza kwa nini analima kwenye ardhi ya serikali. Kwa hiyo kazi ya kwanza itakuwa ni kufufua mipaka ya mashamba yote yaliyofutwa na Rais. Tunaanza na awamu ya 5, Mheshimiwa Magufuli amefuta mashamba 15 Kilosa. Tutafufua mipaka yote.
Mimi katika kijiji changu cha Ilonga tunasumbuliwa sana na mfugaji huyo ambaye anaitwa Swai.
Lakini kwa kuwa wilaya wanapata mule pesa, wanapata mule kujikimu, wanatunyanyasa. Ujaji wako kama alivyosema mjumbe aliyopita, wamefanya siri. Sisi tuliambiwa anakuja waziri, naibu waziri wa elimu, ndio tuliambiwa. Kumbe anakuja Jembe Lukuvi. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Katika mashamba uliofuta hayo mashamba 15, shamba hili tunazungumza alimo. Kwa hiyo tunaomba ulipe uzito wa hali ya juu na ikiwezekana utufanyia, kwa sababu kuna watu 8 wako mahakamani.
Sasa mgogoro unaanza, naona mwenyekiti katukimbia. Tunataka kwenda kulima, bunduki mkononi. Yaani bunduki. Anatishia bunduki na kupiga na kunyang'anya watu mahindi, huyo Mbogoso Lupasi. Wakati mwenyekiti yupo hapo hapo.
Na haiwezekani katika mashamba ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli yaliyofutwa, mwingine anaweka 100 ndani ya shamba la serikali halafu mwingine anaweka 1. Haiwezekani. Haiwezi kuwa. Kwa hiyo hata kama tutaamua kugawa haya mashamba, tutagawa kwa usawa. Kwa hiyo kama tutaamua kila kaya ni eka 5, ni wote, maskini na tajiri ni eka 5. Hatutajali ulikuwa na eka 10, eka 20, eka 100. Haya ni mashamba ya serikali ya maskini wote wa Tanzania. Kwa hiyo katika ugawaji wa mashamba haya ya serikali tutagawa sawa sawa kwa kila mmoja, sio kuangalia matumbo yao, pesa zao au vyeo vyao. Kwa hiyo tutafanya upekuzi wa kina kujua nani anastahili. Hatutaangalia dini yako, hatutaangalia chama chako, hatutaangalia ukubwa wako au hatutaangalia cheo chako. Sisi tutaangalia wananchi wako na uhalali wa kupata hilo shamba. Basi. Tumeelewana?